Khudhuhu faghullu thumma aljahima sallu thumma fi silsilatin dharuha sab'una dhira'an faslukuhu. Yani huyu maiti mchukueni, mtieni minyororo, minyororo ambaye urefu wake ni dhiraa 70, alafu mumtupe ndani ya moto, mumsokote sawasawa huko ndani. Sasa nakuuliza shekhe, hii aya utamsomea maiti yako pia? Utakuwa unamuombea ama unamlaani? Ndo tunasema kwamba hapa Qur'ani haisomewe maiti. Ndo mmoja anasimama anasema, jamani, itategemea nia yako bwana. Ikiwa unamsomea maiti Qur'ani tabbat yada abi lahabin wa tabba, kwa nia ya dua itakuwa ni dua. Wala haula wala quwwata illa billah. Sasa hapa tunakuambia kwamba maiti asomewe Qur'ani kwa ufupi, na maiti mtu ambaye yuko hai ndo ambaye anayesomewa Qur'ani, na maiti akishafariki, wala mtume hajawahi kufanya hivyo, wala maswahaba ridwanullah alaihim, wala wema waliotangulia hawajawahi kufanya kama hiyo. Leo kuna baadhi ya watu wanafanya mambo kwa sababu waliwakuta wazee wao wanafanya, wanafanya mambo kwa sababu ni mazoea imeenea katika mji, lakini ukija kumuuliza, jamani, nipe dalili, umeyatoa wapi haya? Wallahi hawezi kukujibu. Na hii ndio msiba mkubwa ambaye tuko naye. Hii nimeijibu kwa ufupi tu. Jambo la tatu, swali la tatu, wanasema kwamba kunut, na hii kunut ambayo inaikusudiwa hapa ni kunut ya salati alfajiri ya miaka nenda miaka rudi. Kunut Mtume sallam alikuwa analeta katika nawazil, wakati kuna matatizo, kuna mauaji, kuna maradhi, kuna vita, basi Mtume akileta kunut katika swala zote tano, katika swala zote tano kwa kipindi maalum, imma siku 30 ama siku 40. Baada ya siku 30 ama siku 40, Mwenyezi Mungu anateremsha wahi, anamwambia Mtume, laisa laka min al-amri shay, sasa wewe huna chako tena, tuachie sisi, umeshatushtakia.